Hii kama kuna mtu inshallah yuko hapa atachukua, au inshallah tutaangalia tutasaidiana vipi, alokuwa mbali basi. Zawadi zinasema hivi, tunao zawadi nne tu. Anasema matatizo sugu ya watoto, mtoto kukakamaa, wale watoto wanaokakamaa, kama kuna mtu yuko hapa tutamsaidia dawa yake. Mtoto kupatwa na degedege kama kifafa, ugonjwa hatari sana. Lakini pia mtoto kustuka stuka usingizini. Lakini pia mtoto kulia sana, yani mtoto mpaka anakauka mpaka anapandwa na homa. Lakini pia mtoto homa kali za mara kwa mara. Huyu mtoto tiba yake ukiwa naye tutakufanyia haya: kuoga hasadi, aogeshwe hasadi mtoto. Alafu kuna dawa hii hapa inaitwa Miyahil Haya. Hata kama hapa haipo izingatie. Kuna dawa ya kwanza inaitwa Miyahil Hayati, ya pili inaitwa Bukhuri, ya tatu inaitwa Masaji, ya nne pia kuna kisomo itakiwa asomewe. Haya matatizo matano haya insha Allah mtoto, kwa sababu leo tumezungumzia watoto, utapata na wewe kupumzika, la sivyo mtoto anaweza akadumaa au ukampoteza, waliyadhu billah. Lakini pia watoto, matatizo ya watoto wale wachanga, kama na mtu mtoto mchanga ana tatizo hili, basi inshallah tusaidizane. Jambo la mwanzo, watoto wasiokuwa, yani mtoto hakui kabisa, hili ni tatizo kubwa sana. Pili, mtoto kulegea muda wote, kalegea namna kama hii, na mara nyingine akichomwa sindano ndo safari. Lakini pia jambo la tatu, mtoto hakai na hatembei, na akikaa anakalia mgongo hivi na hanyanyuki kabisa, kila siku anarudi nyuma. Jambo la nne, mtoto kuwa na joto kali. Jambo la tano, mtoto kukawia kusema, yaani mtoto ashakuwa mkubwa lakini hasemi na si kiziwi wala si bubu. Dawa zake mtoto huyu, kuna dawa muhimu sana inaitwa Afiatil Labidani, hii hapa, dawa lishe kwa ajili ya watoto, hii hapa, zingatie tu haya majina. Alafu dawa ya pili inaitwa Miyahil Hayati, hii imerudia tena. Dawa ya tatu inaitwa Maslakul Hayati, hii dawa nzuri tuliizindua kule Tanga, hii dawa safi sana hii kwa maradhi ya watoto, hii safi sana hii Maslakul Haya. Alafu vile vile dawa nyingine inaitwa Ad-Dukhani, hii ilizinduliwa kile kipindi cha COVID-19 Corona, safi kwelikweli. Hii ni dawa ambayo kuna miembe ndani, kuna mipera ndani, kuna miarobaini ndani, kuna ile miti yote inayotibu kwa njia ya steaming mvuke. Na dawa nyingine ni masaji, mafuta yale yaliyosomewa, inawezekana kukawa na shetani ndani yake, lakini pia kuogeshwa hasadi na kisomo. Sawa, hivi kama mtoto anasibiwa, busati litakusaidia, na wengine waliokuwa kwa VO pia wasiliane na sisi tutawasaidia. Lakini sasa la mwisho kwa umuhimu wake na mwisho kabisa, la mwisho, dalili za kurogwa na aina za uchawi. Kuumwa kichwa sana, kuumwa sana kichwa, hii ni sihiri wanaita kipapai. Ukipigwa kipapai unaumwa kichwa mpaka unaondoka, na uchawi mkali ni wa kichwa. Ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alirogwa kichwa, na mara nyingi unadangwa nywele. Kwa hiyo nywele zetu ni vizuri tukazifukia, usitupe tupe ovyo tu nywele. Lakini pia kuumwa sana tumbo, huu ni uchawi watu wa Tanga wanaita zongo, na huu unarogwa kwa kusinywa hivi kwenye macho. Kuna manuizi, afu akikufanya hivi ukiwa unakula umekwenda, tumbo linaweza likavimba mpaka ukafa, likaekewa kioo hata maiti yako, lakini bado linajaa tu, ule uchawi bado unafanya kazi. Hili ni zongo. Namba tatu, kuwashwa sana mwili hasa usiku, mgongo pia ukawasha. Huu ni uchawi unaitwa ushinga, unatengenezwa na mti unaitwa mkuro, kwa huku kwetu tunaita mdarasini. Huo ushinga ukimwagiwa huo utajikuna hatari, yaani sikia hivi hivi mpaka utakufa kwa kujikuna. Haya. Namba nne, kukosa maendeleo, kuchukiza mbele za watu, mikosi. Huu ni uchawi unaitwa kisimo. Huu kisimo ukipigwa hichi, hatari yake kubwa, yote haya utayapatwa. Lakini pia namba tano, kusikia unaitwa au unabishiwa hodi au kusikia sauti. Hii inaitwa sihiri alhawatif.
Uchawi wa hewa huu, mara nyingine umekaa tu usikia hodi, nani? Unasikia chuma cha mkuranga, bwana umeniita? Ambia wewe mbona unazingua bwana, nimekuita saa ngapi? Ukikaa kidogo hodi, kila ukitoka hamna mtu, au unasikia sauti hii, umeita? Hii ni sihiri alhawatif, mbaya sana hii, na hii ndio inawawezesha watu hii na kuwatia uchizi. Lakini pia namba 6, kifafa kila saa, yani kwa siku hata mara 10 unadondoka. Lakini kupatwa na uchizi, kuharibu mimba, kutaka kujinyonga, yani unajisikia tu kujiwaua tu, kupoteza nguvu za kiume. Huu ni uchawi unaitwa shakizi. Tumefahamu? Wale watu wa Tanga nikisema hivyo wananielewa, si ndio hivyo mjomba? Shekhe we sana mtu wa Tanga, Sheikh Haidari. Shakizi hiyo isikie hivi hivi.
Matumbio hiyo.
Sasa ile mjomba ulioniambia Ubungo mtu kajitupa, anaweza kukuta shakizi ile.
Kujua ya daraja juu mpaka chini.
Shekhe, au wachawi wamefunga mkataba na Allah, wa fil akhirati min khalaq, wawezeshwe kila kitu, akhira hawana kitu. Tiba yake bwana hii bwana, tiba yake ni kuoga hasad na kijicho ili kujisafisha mwili, kwa sababu lazima umechafuliwa. Pili, kupaka mafuta yaliyosomewa. Tatu, kisomo kikali na kula chakula cha dawa chenye mboga 15 aina tofauti tofauti. Halafu na bukhuri, nyungu, lazima upate nyungu ambayo imechanganywa dawa karibia 42. Mwasi zile, mwani zile nyasi za baharini zinavuruga vitu vyote hivi. Mietsaila ni ule utumbo wa samaki unaharibu sihiri. Mavi ya tembo vile vile, bukhuri shari, kuna miti karibia 42 hivi, ukijifukiza hivi inshallah sihiri hizi zinaondoka. Ndugu yetu mnamuona kama kichaa, basi atakaa sawa. Alafu tunazo dawa ambazo ndo tushaziandaa tena. Ya kwanza inaitwa Dhihabu Rijza Shaitani, ya pili inaitwa Mukhallatun, ya tatu inaitwa Barkal Hadi, dawa za Kiarabu hizi hatari. Nyingine inaitwa Ibtalu Sihir na nyingine inaitwa Rujum Kaini Rujun Kaini Mis'ar, inaitwa Rujum Kaini Mis'ar. Hizi dawa hizi pia ndo ziko hapa zote vile vile, ukizipata si haba. La mwisho sasa kabisa, la mwisho kabisa, utajuaje unacho kismati? Yaani baraka, yani ni mtu wa bahati, lakini zinakwama. Kuna watu wana ile yani kipawa fulani kukubalika, lakini sasa vipi? Anasema la mwanzo, ili kujua unacho, kuitwa na watu wakubwa kisha hawakusaidii. Yani kuna watu bwana, waziri fulani kanipigia simu shekh, kaniambia tukaonane, alafu mkifika mnaishia kwenda kula chipsi tu mnaagana. Mmeshasikia? Bwana, waziri katuita, rais katuita, nimeambiwa nivae haraka, unaenda spidi, mke wangu natoka. Yani kila siku, yani una connection na watu wakubwa kuliko maelezo. Connection hiyo mashallah unayo, lakini hutoki. Nani anasoma? Waisha Huseni unatusomea bwana, tunapenda lakini unatuvuruga kidogo.
Inawezekana kapata na moja ya yule
Inawezekana kapatwa na moja. Njoo uchukue dawa shekhe. Tumefahamiana vizuri eh? Inawezekana Sheikh Haidari, habari zako mzito. Umeona jamani eh? Kwa hiyo unakuta unaitwa na hao watu wakubwa na hao watu hao wengi Sheikh, subhanallah. Yaani mtu anakuhakikishia shekhe wewe, yani ukitaka popote kaka wewe niambie nitume. Ikulu kama nyumbani kwake eh? Rafiki yangu mmoja anakuja ananilalamikia watu wana mitihani. Sisemi ni wapi, sisemi ni kampuni au ni serikali, lakini nguo zao tenda anafanya yeye. Lakini ukiangalia maisha yake hata hela ya chapati hana. Tumefahamiana vizuri? Ehe. Sasa jambo la pili, kukubalika kila idara kisha unaachiwa njiani. Kila idara. Umeona? Yaani watu wakipanga majambo yao, Sheikh Omar Muia, hii shughuli haiendi mpaka ufike utie mguu wako baba, we mtu mzito. Sheikh Omar Muia huyo mpaka Dodoma. Kifika kama ni hadhara kubwa, ile jina tunaye Sheikh Omar Muia hapa. Sio, kisha kishamalizika hata kumpa nauli ya kurudi hakuna. Umeona mfano wake huo eh?
Haya, namba tatu, kumwanzishia mtu jambo kisha linafanikiwa, lakini lako halifanikiwi. Wako watu wa shekhe, mimi bwana, yule mtu unavyomwona nilimsaidia mimi, nikamwambia ukienda Mbeya pale kuna madini fulani. Hey, shekhe, yani kila nikimfanyia mtu biashara yake lazima iende, lakini yeye wapi? Tatizo nini? Haya, la nne, watu wengi kupitia mgongo wako kufanikiwa, lakini wewe mwenyewe ufanikiwi. Yaani mtu alikuwa na hii inatokea hata msikitini shekhe. Mtu kaletwa pale msikitini, wewe utanisaidia bwana, nikiwa nimetoka utasalisha salisha. Anaanza kuswalisha swalisha. He, siku mbili tatu yule kijana kaonekana kuswalisha, kaenda kufanywa imamu sauzi pale, imamu yeye yuko hapa hapa. Yaani kila anayemshika, na hivyo hivyo maustadhi mnaingia. Unasomesha watoto, afu ukishawasomesha ndio unasikia mitandaoni we pale pale umefubaa hivi kama uko tajiko. Afu hawakukumbuki. Anabakia tu. Tena inashangaza, huyu ndio shekhe katoa wale mashehe wote mnaowaona. Ukiangalia hayo maisha yake aibu mpaka leo kibatari. Mbona hawamkumbuki? Lakini basi watu wote wametoka hapa. Sasa ilitakiwa huyu hata mwanafunzi mmoja angalau tukuletee mabati, hakuna. Lakini kawafungulia watu maisha. Basi hivyo hivyo mpaka gereji uko piteni. Utakiambiwa huyu ndio fundi mkuu ambaye kule kuna gereji, bonge la gereji, kaanzisha.